Assalamu alaikum, hi lovies, karibuni tena katika chaneli yangu. Kama ni mgeni, tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare marafiki. Video yetu ya leo ni jinsi ya kupika mkate wa tambi, yani rahisi sana. Huu mkate ni rahisi, mtu yote anaweza kupika. Twende moja kwa moja kwa mahitaji yetu. Tutahitaji tui jepesi kama mnavyoona hapo, nimeweka vikombe 4, na kama una wasiwasi sana unaweza kuweka hata 5 mpaka 6. Muhimu tu wakati unapika ama wakati unaweka zile tambi zako unapunguza, alafu unaendelea sasa na hatua zingine. Utaweka iliki ambayo imepondwa vizuri yote ile. Pia unaweza kuweka arki ya vanilla ama any flavor unayopenda. Wacha maji yako yatokote vilivyo. Alafu guys, pia tutahitaji sukari. Hapo hapo tutaweka sukari. Na sukari mimi nimetumia kama kikombe kidogo hivi, yani kama half a cup kulingana na recipe yangu ya leo ndio nimetumia hivyo. Kwa hivyo kama sukari utaona ni kidogo, we mwenyewe unaweza kuongeza. Utaacha itokote, tui lako litokote. Likianza kutokota, tutaendelea na hatua nyingine. Na kwa leo guys, mimi nimetumia tambi zinaitwa vermicelli butterfly, zile ile pakti kubwa, kuna ndogo na kubwa. So mimi nimenunua ile kubwa na nikaigawanya mara mbili, nikazivunja vunja nikaweka hapo, nikaanza kuzipika. Kwa makini sana, usiachilie mkono manake zinaweza kushika chini. Utakoroga ama utazipika mpaka uone zimeiva. Usiziepue zikiwa ngumu. Kama unaona maybe maji yako ama tui lako linakauka, basi ongeza maji, maji tu ya kawaida. Unaongeza kidogo kidogo mpaka upate tambi zako zimeiva vizuri. Na mashallah, wakati kama huu bado unaweza kuonja. Je, sukari imeingia vizuri, imekutosheleza? Kama bado unaweza kuongeza. Kama ni mara yako ya kwanza, please usisite kusubscribe guys. Na ukiona tambi zako zimeiva, unaeka sasa tui zito. Na kwa leo mimi nimetumia tui la Azam, manake nazi jamani hakuna. Kwa hivyo siwezi kutumia tui zito la nazi peke yake. Nikaweka Azam ili liwe zito zito. Unaweza kutumia nazi ya aina yoyote, muhimu tu liwe thick. Na baada ya hapo, chukua sufuria yako ipake mafuta, nyunyizia na unga kidogo chini, alafu toa makaa kwenye jiko lako. Mimi leo nimetumia mkaa. Kwa hivyo kama unatumia oven utafanya tu kama ninavyofanya. Sasa kama hapo sufuria yangu nimemimina na nikasogeza sogeza hapo juu. Hakikisha wakati unafinika unaweka makaa mingi sana. Makaa mingi maanake tunataka uive tu juu. Na hapo chini kwa nini hatukuacha makaa? Ni kwa sababu jiko letu liko na mvuke tayari. Kwa hivyo hatutaki mkate wetu uungue, ndio maana tumeacha hivyo. Alafu guys, mtanisamehe sana manake kipande changu cha mkate sikuweza kukichukua, kilipotea. I'm so sorry.